Yes, karibu sana rafiki katika mkasa, na leo tunaendelea na darasa la dada yetu anakwenda kwa jina la Victoria. Asante wewe ambaye umechagua kusikiliza mikasa hii kwa sababu imekuwa darasa katika maisha yako na hujawahi kujutia tangu umeanza kusikiliza. Hii ni 87.5 Radio Kila FM na mimi ni ule Swaiba wako ambaye kila siku majira jioni kuanzia saa 11 huwa tunakutana hapa. Yes, tunazo dakika za kutosha kuelezana maisha ya wenzetu ambayo wameyapitia, lakini kumbuka haya ni maisha ya ukweli na halisi ambao wenzetu wanabeba uthubutu wa kuja kushare nasi ili Watanzania tuweze kujifunza katika harakati zetu za maisha yetu yale ya kila siku na tunayoishi sisi binadamu. Basi karibu sana tuweze kuungana na dada yetu anaitwa Victoria Kunyanja. Kwa wewe ambaye ndio nafasi yako ya kwanza kusikiliza haya, basi nikwambie taratibu utaelewa, lakini wewe ambaye ulianza safari hii na mimi Kijumbe Brand, basi leo tunalo darasa, tunapata mwendelezo pale tulipokwamia jana. Leo tunapata kuendelea. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii hapa ni Radio Kila FM 87.5. Lakini ninayo furaha leo kukwambia kwamba mgeni wetu, ndugu yetu, sisi wenyeji wake, yes, tunampokea kwa dhati kabisa dada yetu Victoria Kunyanja, na dakika chache zijazo basi ndugu yangu Masai anaelekea pale stendi kwa ajili ya kumpokea Victoria. Hii ni kwa ajili ya kuanza Jumatatu, na kutokana na harakati zake za kazi na biashara, basi tunatamani kukamilisha mkasa huu siku ya Jumatatu. Kuna ambayo ametueleza tukajaribu kuyafupisha, hatuna jinsi, hatuwezi kuendelea kwa kipindi kirefu kwa sababu tutapata tabu kumpata. Nafasi yake alionayo Jumatatu tutapata nafasi ya kuwa naye. Yes, na ndio siku ambayo atakapofika hapa na ndio siku ambayo tunakamilisha mkasa wake. Yes, kuna mengi ambayo ameshare nasi, mengine tumejaribu kuyafupisha kutokana na muda kwa sababu mikasa ni mingi sana. Lakini hata kwa kipindi ambacho tumepata nafasi ya kusikia mazito ya kwake yalobeba maisha yake, basi tunapata message nyingi sana za watu wengi wakiwa wamejifunza. Nasi tutegemee Jumatatu kuwa naye hapa studio dada yetu Victoria Kunyanja kutokea Dar es Salaam. Karibu sana tuweze kuungana na yale ambayo jana tulikwama, leo tunapata mwendelezo.
Simulizi Extra.
Siku ya jana tulikwamia sehemu ambapo Vicky alitueleza safari ya maisha yake, namna ambavyo anapata mtihani mkubwa katika maisha yake, na tayari mama yake anamwambia lazima waende Dar es Salaam ama waende mjini ili aweze kwenda kumuonyesha baba yake. Haya anatueleza Vicky. Lakini Vicky anatuambia kinachonifanya nifikirie, pamoja na kwamba tupo safarini mimi na mama, ni kwamba tumewezaje kutoka katika kijiji hiki salama, kwa sababu nachokifikiria mimi ni kwamba mabaya ambayo nimewatenda, yani kitu ambacho nakiona mimi nimetenda baya kwa huyu baba, lakini aliniambia sitakuwa mjanja kwake, lazima atanitenda baya na mimi pia. Hii ni kauli ya huyu baba ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano mwenye wake wanne, na baada ya hapo yakatokea majibu kwamba yeye tayari ni ana maambukizi na mimi ndo sababu kubwa ya yeye kupata maambukizi. Hilo alipingiki na halina haja ya kuzunguka. Mimi ndo mlango wa yeye kupata maambukizi. Kwa namna moja ama nyingine, mimi ndo niliyemwambukiza. Lakini nikizungumzia hivi, siku ya kwanza ni huyu baba alitumia nguvu kuniingilia mimi kwa tamaa zake. Haikuwa dhamira yangu mimi, kwa sababu hali yangu ya kiafya najijua kwamba mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa sikutaka kabisa, na nilikuwa nikiwaza hali hii itakuwaje. Lakini baba huyu alinogewa, akasema anatamani tuendelee na mahusiano pamoja na kwamba kuna vingi ambavyo amenitendea. Sasa mimi nipo kwenye basi na mama yangu, lakini mawazo yangu yote nawaza, kwa nini amekaa kimya? Tumemaliza mazishi, lakini huyu baba yupo kimya. Nikizungumza kimya, hakunitenda baya lolote. Hata wale wake zake Hawakunitendea baya lolote. Mimi nimebaki na kuwaza haya. Najua wamekwisha gundua, lakini kwa nini wamekaa kimya? Hata ingekuwa ni wewe, pata picha, umetenda mtu baya, lakini huoni akipambana na wewe kwa chochote. Unajua lazima na haongei na wewe kwa chochote. Hata simu ya huyu baba ukiniambia ya mwisho ni lini sijui, lakini nachokijua ni kwamba mimi nimetenda baya. Dhamira yangu, nafsi yangu inaniambia nimetenda baya kwa namna moja ama nyingine. Nakumbuka tukafika Dar es Salaam, mama akaniambia sehemu ambayo nitakuwa mimi nikae. Yes, nitakaa hapa kwa siku 3 ama siku 4 ili yeye afanye jitihada za kunikutanisha na baba yangu, yule baba yangu mzazi. Ambapo mama aliniambia yupo katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa mimi nitafanya jitihada za wewe uonane na baba yako. Baada ya hapo wiki moja na kutosha ya tuweze kumpata baba yako uonane naye ili urudi ulikotoka, kwa sababu nilimwambia mama kule na shughuli zangu. Yes, kwa hiyo nakumbuka nilifika salama. Mama alinikabidhi kwa rafiki yake, ambapo huyu ni rafiki yake, ni mama tu ambaye ana shughuli zake, anafanya biashara zake hapa mjini huko Dar es Salaam, lakini pia ana uwezo wake, anaishi mwenyewe, nyumba yake ni nzuri sana, ina maana hajaolewa. Ndipo mama akanikabidhi kwake, akaniambia huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu hapa mjini na tunasaidiana sana. Yeye ni mfanyabiashara. Hapa ni nyumbani kwake, unavyomuona anaishi mwenyewe nyumba yote hii. Nikamwambia mama asante sana. Akaniambia mwanangu, hapa ni nyumbani kabisa. Huyu ni mama mdogo, jisikie furaha. Nakumbuka huyu mama naye pia alinipokea kwa furaha sana. Akaniambia karibu Viki. Mama alikuwa akiniambia ana binti mkubwa, kumbe ndo wewe. Nikamwambia ndo mimi. Ndo mimi Viki. Akafurahi sana kunijua, kunifahamu vizuri, akanikaribisha. Basi mama akaniambia mimi naomba niondoke. Mama yangu akaondoka, akaniambia anaenda kulishughulikia. Kwa kipindi ama kwa dakika ambazo mama aliniacha pale, nakumbuka huyu rafiki yake na mama yangu akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Viki. Jamani, mamako aliniambia ana mtoto mzuri ni wewe. Jamani, uweusi wako ni mzuri, lakini mamako mbona alikuwa hajisikii kuwa yani fahari kuwa na wewe? Nikamwambia mimi sijui mama mdogo, yani nashindwa kuelewa kwanza namna ambavyo mama anaishi, naye pia na maisha mazuri mbona, lakini mimi nimeishi maisha ya tabu. Akaniambia ulikuwa unaishi vipi? Ulikuwa unaishi wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa naishi kijijini, lakini nishawahi kuja Dar es Salaam, maisha yakawa mabaya kwangu, nikarudi tena kijijini. Na hii ni awamu ya pili ambayo nimekuja na mama ili anionyeshe baba yangu. Akaniambia baba yako ukimuona unamfahamu? Nikamwambia mimi simjui, sijawahi kumuona. Akaniambia mpaka umefikia kuwa hivyo binti, baba yako hujawahi kumfahamu hata kidogo, hata picha? Nikamwambia mimi sijawahi kumuona baba yangu kabisa. Akaniambia mama yako amefanya vibaya sana. Unajua sasa hivi dunia ni ndogo sana. Pasipo kumfahamu baba yako au familia ya baba yako au watoto wake, unajua watoto wa baba yako ni kaka zako ama ni ndugu zako ama ni dada zako ama ni wadogo zako, huwezi kujua. Maisha ya dunia ni ndogo sana. Kuna kukutana, mtakuja kuoana ndugu nyie. Kwa nini mamako anafanya vitu vya ajabu hivyo? Mtakuja kuoana ndugu. Inapaswa mfahamiane. Dunia ni ndogo sana sasa hivi, inabidi muonane. Mama yako ameficha, lakini si jambo zuri. Sijui kwa nini amefanya hivyo, lakini ingetakiwa akufahamishe baba yako hata kwa picha, umuone baba yako. Mama huyo alikuwa anaongea kana kwamba labda anaijua zaidi familia yetu, na tangu utambulisho wa mama alivyoniambia huyu ni rafiki yake wa muda mrefu. Basi mimi kwa sababu mimi Victoria nina utashi, nina akili, nikasema hili pengo nitumie kulipekecha zaidi kujua, nawezekana nikajua vingi. Inawezekana Mungu kanisogeza karibu hapa, nitapata vitu vingi. Basi mimi nikazidi kukaa na kuongea na huyu mama ili niweze kujua vingi zaidi kwake. Nikamwambia kwani na mama yangu mmefahamiana vipi na kwa kipindi gani, na baba yangu wewe unamjua? Nakumbuka huyu mama akaniambia baba yako mimi namjua. Namjua vizuri. Namjua, lakini sasa nilimfahamu baada ya kufahamiana na mama yako katika stori zetu za hapa na pale, baada ya kuniambia ana binti mwingine ambaye amezaa na mwanaume mwingine. Hapo kutaka kujua wewe mwanaume gani ndo nilipomfahamu baba yako.
Na binti sikuwahi kukuona, ndo ni leo maana nimeshangaa. Kumbe binti ndo wewe, binti mkubwa. Nikamwambia eti ni kweli nimefanana na baba yangu? Nakumbuka mama akaniambia ni kweli, kwa namna nilivyoona picha ni kweli umefanana, yani unafanana na baba yako. Lakini ukipata nafasi ya kumuona baba yako utathibitisha haya ambayo sisi tunakueleza. Haya anatueleza binti anaitwa Victoria katika safari ya maisha yake. Yes, Vicky anasema huyu mama alizidi kuzungumza na mimi, lakini muda ulizidi kusogea. Akaniambia tupate chakula tupumzike, kwa sababu una kama wiki moja hapa, tutazidi kuzungumza siku hata siku, tutazidi kufahamu vingi siku hata siku pia. Siku zikasogea na tukapata chakula pamoja na huyu mama na tukapata nafasi ya kupumzika. Yes, mpaka majira ya asubuhi. Na asubuhi kulivyopambazuka, huyu ni mama ambaye ni mfanyabiashara kama nilivyokuambia. Aliwahi kudamka kama kawaida, akajiandaa. Ni mama ambaye yuko vizuri kiukweli. Anampaka gari yake, anazungumza usafiri wake, akachukua funguo, nafikiri ana duka. Yes, ana duka, maana alibeba funguo za dukani, akaniambia nawahi kufungua dukani. Kwa hiyo akaniagizia vitu nitakavyovipata, kuna hiki, kuna hiki, Viki usije ukakaa na njaa, akaniagizia. Yes, vitu vingi alinikabidhi pale ndani. Akaniambia chumbani ni hivi vitu vyote. Akaniambia kwa sababu siku hii nililala na yeye chumbani kwake, kwa hiyo akaniambia ukijisikia kupumzika pumzika, jikoni ni hapa, vitu vingi akashare nami. Yes, baada ya hapo basi mimi nikabaki pale nyumbani kwa ajili ya kuandaa chochote kitu, nile nifanye nini, lakini yeye akawahi kazini. Nakumbuka kwa muda ambao nilibaki hapa nyumbani, mimi nikampigia mama simu, nikamwambia mama, sasa utakuja? Mama akaniambia bado Viki, nimekwambia nafanya jitihada za kufanya mawasiliano na baba yako. Nimeshakwambia wiki hii tutaitumia kwa ajili ya kumtafuta baba yako na utamuona. Hebu kuwa mpole Viki, hebu tulia. Basi mimi nikabaki kutulia. Nakumbuka siku ya kwanza nilibaki mwenyewe katika nyumba hii. Nakumbuka siku ya pili, kwa mara zote huyu mama anaondoka na baki mimi. Nakumbuka siku ya tatu ambapo nilikuwa nimebaki mwenyewe katika nyumba hii, nikaanza kuwa mwenyeji. Niko mwenyewe katika hii nyumba, nyumba nzima. Sijui kinachoendelea. Lakini nakumbuka siku hii nilipobaki mwenyewe, nakumbuka kuna mtu aliingia ndani. Lakini sasa amegonga kwa muda mrefu lile geti. Lakini sasa mimi kwa sababu niko ndani, kuna kitu nilikuwa nakifanya. Nikajua nitatoka niende kumfungulia, lakini alikaa kwa muda mrefu bila kugonga geti. Nikajua labda ni mtu ambaye ashaondoka. Lakini baadaye nikaona mtu kabisa ameingia ndani. Sasa kuhusu kujua ni nani, kwa sababu ameingia ndani lakini kaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Chumbani kule tunapolala na yule mama. Asa mimi nasikia mlango wa chumbani umefunguliwa, kwamba ni mtu kaingia. Sasa kujua ni nani, unajua nikapata woga kidogo, lakini hii nyumba tangu nimefika hajawahi kuingia mtu, au mama hajawahi kuniambia labda atakuja mgeni basi nimpokee. Kwa muda huu mimi nilikuwa nipo jikoni, nilikuwa naandaa kidogo chochote chakula. Sasa nilipotoka, niliposikia mlango wa chumbani umefunguliwa afu umefungwa, ina maana mtu kaingia chumbani. Sasa mimi nikapata mashaka kidogo, ndipo nikatoka. Nikaangalia nje, nikaona kweli mlango umerudishiwa. Ni kwamba mtu aliyegonga sasa ameingia ndani. Lakini nilipoangalia kibarazani pale tuna mlango ambao ndo lile baraza linaunganisha na sebleni. Sasa nikaona kuna viatu, lakini ni viatu vya mwanaume. Yes, ni viatu vya mwanaume. Lakini hivi viatu nilivyovitazama sio viatu vigeni sana machoni pangu. Nisikilize kwa makini na kueleza haya. Hivi viatu ni viatu vya yule mwanaume. Kumbukumbu zangu zinanionyesha ni viatu vya yule mwanaume ambaye nilimtenda mabaya. Haya na kueleza yasikie. Ambaye alinitenda mimi mabaya na mimi nikachukua hasira Kuchoma kisu kwa ule dada ambaye alikuwa naye siku hii. Kwa maana halisi ni yule mwanaume ambaye alinipa mimi maambukizi. Hivi ni viatu vyake vya yule baba kabisa nilivyovitazama. Yes, lakini kwa sababu vitu vinafanana, akili ilinipa ni viatu vyake. Lakini jibu la pili moyo wangu kaniambia vitu vinafanana. Sasa ndo kaingia chumbani. Ina maana kuna uhusiano gani kati yake yeye na huyu mama hapa? Sasa mimi nikabaki kidogo nina maswali mengi. Lakini nikasema ngoja nimpigie mama simu. Na wakati napiga simu ya mama nilikuwa nikatoka nje. Huyu mama kwenye hii nyumba ambaye ni mama mdogo sasa. Nikampigia simu nikamwambia, ambaye ni rafiki wa huyu mama, rafiki wa mama yangu. Nikamwambia mama mdogo, namuita mama mdogo, kuna mtu kaingia ndani, naogopa sana mama. Ninafanya nini hapa kwa hali iliyopo sasa hivi? Nimekupa taarifa mama, sijui nifanyeje, sijui ni mtu gani, ni mwema ama mbaya, lakini ni viatu vya mwanaume kavua hapa, akaingia ndani na kaingia katika kile chumba chetu. Mama akaniambia basi usiogope, huyo ni babako, ni babako mdogo, ni mwenzangu. Ni mwenzangu, kaja na gari, kaja na kitu gani? Nikamwambia amekuja tu, aligonga mlango, sasa sikupata nafasi ya kufungua kwa wakati, lakini niliona mtu kafungua kaingia ndani. Lakini kuna viatu vimevuliwa hapa vya huyu baba. Akaniambia basi usijali mwanangu, unajua sikukueleza wazi, lakini kama ameingia chumbani basi wewe ingia chumba kinachofuatia, pumzika huko. Usipumzike katika chumba ambacho tulilala tena wawili, kwa sababu kama amekuja huenda ikawa jioni ya leo tukawepo naye. Kwa hiyo utapumzika chumba kile kingine na usimsumbue, labda ameingia kupumzika, wewe hata usiogope. Nampigia simu sasa hivi na sikumwambia kama na ugeni, kwa sababu unajua una siku ya tatu, niliona ni mapema sana, lakini nampigia simu, usiogope Viki. Basi mimi nikawa huru, lakini sikuwa na wasiwasi tena kwa sababu aliniambia ni mtu wake. Basi ndipo moyo wangu ukajiridhisha, basi kweli duniani vitu vinafanana na hivi ni vitu vya kununua, basi ni vitu vinavyofanana. Basi mimi nikaingia chumbani kwangu, kile chumba alichonielekeza nipumzike. Basi huyu mama akasema anampigia simu kwa ajili ya kumweleza mume wake ama mwenzi wake. Yes. Nakumbuka jioni ilipofika, maana nilikaa chumbani muda mrefu, kila nikitoka simuoni huyu baba akiwa ametoka nje au ametoka ndani. Basi na mimi niliambiwa amepumzika, basi mimi nikakaa chumbani muda mrefu, na kweli siku hii mama alirudi mapema, yes, katika biashara zake. Na anaporudi hili geti huwa huna haja tena ya kutoka nyumbani ndani, sijui kalifungue. Ile geti huwa mama anaporudi na gari basi huwa mwenyewe kama vile nafunguka. Basi akapaki gari yake, akaingia ndani, akanifuata kule chumbani, akaniambia sasa mbona umekaa hivi? Umeshaandaa chochote cha kupika? Nikamwambia nilipika mchana, nimekula, lakini kwa sababu aliniambia nisimsumbue baba, basi mimi sikumsumbua kwa chochote. Mimi nilikuwa nimepumzika tu. Akaniambia kinafaa kula na jioni. Akaniambia basi subiri, ngoja nikaingie jikoni nimpikie, si unajua tena mume wangu. Huyu ni baba yako bwana, usiogope. Njoo ukae hapa sebuleni, usikae sana chumbani. Mama aliniambia hivi. Basi mimi nikamwambia ninakuja mama. Kwa muda wote ambao nilikuwa niko chumbani nikaa nawasiliana na mama yangu. Nikamwambia mama, leo ni siku ya tatu kuelekea siku ya nne. Hii wiki itaisha sijamuona baba yangu. Mama, naomba unionyeshe baba yangu. Mama akaniambia usijali Vic. Kesho nimeshampigia baba yako simu. Unajua mwanangu, nikwambie kitu, hizi ndoa zina mambo mengi sana mwanangu. Usifikiri ukasikia ndoa tu, ndoa tu ukafikiri ndoa ni kitu cha kawaida. Mwanangu, ndoa haipo kama unavyofikiri wewe. Kuna matakwa ya ndoa, kuna masharti yapo katika ndoa. Mimi siwezi kuwasiliana na baba yako kama mwanzoni kwa sababu sasa hivi niko na mwanaume mwingine. Niko na familia nyingine. Sasa siwezi kuwasiliana na baba yako wa mwanzo kwa nyakati zote ama muda wote. Kipindi nipo na mume wangu siwezi kuwasiliana na baba yako kwa sababu nilishamwambia nimekata mawasiliano naye. Na huyu baba yako pia ana familia yake. Baba yako pia ana mke wake. Sasa huwezi ukampigia mume wa mtu ovyo ovyo. Kwa hiyo naomba mwanangu nipe muda. Lakini nilikwisha napata nafasi ya kumpigia simu, naye akaniambia nataka kuonana na wewe, na nimeshamwambia upo Dar es Salaam na atakuona na mtaonana. Kwa hiyo si jambo la kukurupuka, na haitafika hiyo kesho kabla hujamuona baba yako ama kesho kutwa. Haizidi hapo, ndio maana nikakupa wiki. Nikakwambia wiki inakutosha mwanangu. Nikamwambia mama sawa.
Nashukuru, nitafurahi kumfahamu baba yangu. Haya anatueleza Victoria Kunyanja katika safari ya maisha yake. Lipo darasa kubwa, utazidi kujifunza na utazidi kupata darasa zaidi unapoendelea kumsikiliza dada yetu anaitwa Victoria Kunyanja. Yes.
Kwenye tufani kali, Mungu yuko nawe kutuliza upepo. Usikate tamaa, wewe simama tena, Mungu yupo atakutetea.
Kili FM. Simulizi Extra.
Yes, tunapita katika nyakati ngumu, nyakati tofauti ambazo zinatukatisha tamaa. Safari zetu za maisha zinatofautiana, na ndio sababu mikasa yote unaopata nafasi ya kuisikiliza hapa Kili FM, basi nimekuwa nikikusogezea mikasa ya tofauti tofauti, maisha ya watu yapo tofauti, hasa katika safari ya dada yetu Victoria Kunyanja. Katika mikasa ambayo umepata nafasi ya kusikiliza ni tofauti na yote ambayo utakuwa umepata nafasi ya kusikiliza hapa, na mimi nazidi kukuletea yale mengi ambayo yatakuwa yanakuimarisha na kukufundisha. Viki anasema muda ulisogea, basi majira alipofika mama akaniambia, akaniita kwa jina, Viki njoo sebleni. Basi mimi nikatoka. Mama akaniambia mwenzangu hajisikii vizuri, mume wangu anajisikia vibaya sana, lakini tumeona tusifanye vitu kwa sababu mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Kuna kitu mimi nilikibeba nimeleta. Yes, naona nawe pia naomba upate kidogo tu, hata suna, yani kidogo tu. Basi nakumbuka alinipa foil, ni nyama hii ilikuwa imefungwa vizuri, akaniambia ya kwako wewe ni hii hapa. Mimi nilikuwa nimembebea mwenzangu, unajua hajisikii vizuri, mimi naomba nikale naye chumbani. Nimekwambia leo utapumzika chumba kile pale. Sawa mwanangu Viki. Alafu mbona mamako harakishi vitu? Unajua mambo yanasogea. Nikamwambia aliniambia kesho tutakutana na baba. Sasa ndio namsubiri. Akaniambia basi mwanangu usijali, nakupenda. Nikamwambia nakupenda pia mama. Nakumbuka akanipa ile nyama, akaniambia basi ukiona haitoshi basi nenda jikoni pia. Mambo yazidi kuwa mazuri. Kuna juisi, kuna kila kitu. Kaa hapa taratibu mwenyewe, unaweza kukala taratibu. Ukijisikia muda wa kufika kwenda kulala umefika, basi tutaenda kupumzika. Akaniambia mimi naomba niende kwa mwenzangu, unajua hayupo vizuri. Nikamwambia sawa mama. Kwa nyakati zote hizi basi mimi nikabaki mwenyewe hapa sebleni, nikawa naangalia TV. Kwa muda huu mimi nikawa niko hapa. Kweli nilipata nafasi nzuri ya kula vizuri sana. Huyu mama alinipenda sana. Yes, kwa sababu alikuwa anatamani kunijua. Akaniambia mama yako ana binti mzuri. Wewe ndio Victoria ni mzuri sana. Hivyo alinipenda kabisa huyu mama. Naye nikamwona ameingia chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kupumzika na mwenzake, kama nilivyosema alikuwa anajisikia vibaya. Hivyo hawa ni watu ambao wapo, sijui safari yao. Mimi ni mgeni katika nyumba hii, nimekuja basi nafuata yale ambayo ama nafuata kanuni za nyumba ambazo mimi nimezikuta. Mimi nilikula nikamaliza, nikaenda kupumzika chumbani kwangu, katika chumba ambacho ndipo ambacho niliagiziwa nitapumzika hapo. Yes, nikapumzika mpaka majira ya asubuhi. Lakini usiku nilikuwa ni siku nilikuwa naongea na simu muda mrefu na mama yangu sana. Usiku nilikuwa naongea na mama yangu mambo mengi sana, kwa sababu naye mama kule aliniambia siku hii pia baba kule mume wake kule hayupo. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi na mama. Akaniambia, Viki mwanangu, kwa nyakati zote nimekuwa nikiwa mbali na wewe na kuna mambo mengi mimi kama mama najuta sasa hivi mwanangu. Najuta kwa sababu unajua kuna athari ukiwa mbali na mtoto wako. Lakini najuta kwa nini sikuliweka hili jambo sawa. Niko namwambia mama, na mchallenge, namwambia mama, kwani wewe kitu gani ambacho baba yeye hataki? Hataki kabisa labda kuhusu mimi. Baba huyu mume wako ambaye uko naye na familia yako. Kwa sababu unajua mimi ni mtoto wa nje ndio, lakini sijawahi kutenda baya akalisikia juu yangu mpaka nikatae nisiishi hapo na kunibagua na kuniambia yeye familia yake ni ndogo, hataki familia kubwa. Au ni nini mama umezungumza kuhusu mimi mpaka huyo baba labda huyo mume wako hataki mtoto mwingine akae hapo, hasa mtoto wa nje ambaye ni mimi. Mama akaniambia, Mwanangu, safari zina mambo mengi, safari ya maisha. Unajua mimi kumpata huyu mume wangu tulipeana masharti mengi sana. Hasa kwenye haya masharti mengi ambayo tulipeana, vitu vingi tulielezana, kwa hiyo vinanifunga mimi sasa hivi. Huwezi amini, vinanifunga mimi. Na hii mwanangu ni tamaa. Unajua Dar es Salaam maisha ni magumu. Tunakwambia Dar es Salaam huwezi kumkataa mwanaume anayekuja mbele yako kwa sababu eti umwambie mimi na mtoto wangu, sijui ukitaka kuishi na mimi lazima uishi na mtoto wangu. Viki mwanangu, Dar es Salaam maisha tofauti na kijijini. Hapa Dar es Salaam ni jiji la wajanja. Wanakwambia unakuja mjini kujifunza. Yaani mjini shule, hii ndo shule. Si mimi tu, bora ya mimi hata nilikubali kuwa nina mtoto. Kuna wengine wanakuja mjini wanasema hawana watoto, wamewacha vijijini. Wanakana watoto wao, wanawakana kabisa kwa sababu tu ya tamaa, kwa sababu tu ya maisha. Na huyu mwanaume ni mwanaume ambaye nimemkuta, ni mwanaume ambaye ana maisha yake. Ni mwanaume ambaye yuko vizuri, na ndio maana unaona hata sehemu ninayoishi mimi ni sehemu nzuri. Na ndio sababu nikaamua kumzalia watoto kwa haraka. Sikutaka kupoteza muda. Na ndio sababu mimi mwanangu nikakuweka mbali kabisa, kwa sababu ni mwanaume ambaye ndiyo ana kipato kizuri, lakini ana kanuni zake, ana misingi yake, ana ukoo wake, ana familia yake, ndugu zake. Kwa hiyo hawataki kusikia yeye ana watoto wa nje, na tulieleza kwamba mimi sina watoto wa nje, kwenye familia yake wanajua hivyo. Yes, tunaendelea kuyasikia mengi ambayo dada yetu Victoria anatueleza, na mimi ni ule swaiba wako, unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Yes, najulikana hivyo. Basi tunakwenda vizuri hapa kupitia Kila FM 87.5 katika hii mikasa ambayo unakuwa inakufundisha. Lakini nikwambie kwa nyinyi ambao mmepata nafasi ya kumuona Victoria, basi una nafasi ya kuendelea kumuona na kutoa maoni yako. Nimekwambia hiyo Jumatatu tuna nafasi kubwa hata kuanza mapema pia kwa ajili ya kuja kusoma pia comment yako, message yako pia kupitia pale Instagram. Yes, kwa namna ambavyo umepata nafasi ya kumuona Viki. Na huyu Viki leo, yes, amefika hapa Moshi Kilimanjaro. Yes, na tayari kabisa ndugu yangu Masai ananiambia tayari, yes, amekwisha fika na Jumatatu tutapata nafasi ya kuwa naye. Hizi ni jitihada ambazo nimezifanya. Lengo langu kwako rafiki yangu, swaiba wangu, upate kilicho bora zaidi. Yes, yeah, upate kile kilicho kizuri ili umsikie mwenyewe Viki akizungumza nasi. Jumatatu tutapata nafasi ya kumsikiliza. Tusiwe na haraka sana, kwa sababu yawezekana ikawa ndo siku kukamilisha mkasa huu, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ametaka tufupishe kutokana na majukumu yake ya kikazi. Mimi nikwambie lipo sehemu muhimu ambayo nataka nikufahamishe, unaweza ukapata baiskeli nzuri kwa ajili ya mazoezi. Nikwambie unaweza ukafika pale katika ofisi za ABC Bicycle Company Limited. Hizi zinapatikana hapa Moshi mjini hapa mkabala kabisa na NMB Mawenzi hapa, kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi hawa unawapata. Wapo vizuri kwa ajili ya kuweza kukupatia baskeli, na ukifika pale unanunua baskeli yako ya kisasa kwa ajili ya mtoto hapa, hata kwa ajili yako pia. Hii ni kwa ajili ya mazoezi. Najua unatumia njia nyingine tofauti tofauti za mazoezi, lakini mimi nikupe njia bora nzuri ya kukufanya upate mazoezi yenye kukupatia afya. Basi tumia baiskeli, na sio ili mradi baiskeli, basi baiskeli nzuri ni kutoka ABC Bicycle Company Limited. Wana baiskeli nzuri kweli kweli. Ukifika pale utaziona baiskeli nzuri hata kwa ajili ya mtoto, hata kwa ajili yako pia. Lakini pia unaweza ukawapata kwa simu namba 0757 55 91 41, 0757 55 91 41. Unawapata ABC Bicycle Company Limited. Lakini vile vile tuko na wahisani wetu wakubwa kabisa ambao ni Star Times, ambao sasa hivi unaweza kujipatia decoder yako ya antena full set kwa shilingi 65,000. Lakini pia decoder ya dish unaipata kwa shilingi 79,000 tu, na vyote vikiwa na kifurushi cha juu bure mwezi mzima. Ingia katika ulimwengu wa kidigitali, nazungumzia Star Times, ndo habari ya mjini na ndo wenye burudani zao hapa mjini. Lipia kifurushi kile cha mambo kwa shilingi 15,000 kwa mwezi, lakini kama ni mtumiaji wa decoder ya antena. Lakini kama ni mtumiaji wa dish, basi kuna kifurushi kile cha smart cha shilingi 21,000 kwa mwezi pia. Mambo yanazidi kuwa mazuri kutoka Star Times na mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Yes. Asante rafiki, tuendelee kumsikia Viki katika machache ambayo anatueleza kwa dakika ambazo tumebakiwa nazo, ili Jumatatu tupate wigo mpana wa kumsikia mwenyewe. Yes, na ndipo ambapo tukamilisha mkasa wetu.
Na furaha yangu ni kuona sasa naongea kitu ambacho nina uhakika nacho, kwa sababu Viki ameshaingia katika ardhi ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Yes. Mimi nikwambie, Viki anatueleza. Viki anasema palivyo pambazuka, kwa sababu usiku nilipata nafasi ya kuongea kwa muda mrefu, yes, na mama. Na baada ya kuongea naye basi, kwa sababu nilitumia simu muda mrefu sana usiku, basi nilichelewa kuamka. Na nakumbuka mama alikuja akanigongea, huyu mama ambaye ndo amenipokea hapa. Akaniambia, Viki, umelala muda mrefu sana, amka, kumekucha. Mimi naondoka. Mimi naondoka na natamani umuone baba. Yes, umuone baba ili atakaporudi tena basi wewe awe tena ni mtu ambaye unamfahamu, sio tena unanipigia simu. Yes, naye pia anasema lazima muone binti ambaye yupo humu ndani, kwa sababu yeye pia anashangaa nimemleta mgeni pasipo kumwambia. Na unajua huu ndo mister kwangu, yani ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo natamani akuone alafu ndo tuondoke. Yes, nikamwambia haina shida mama. Naona basi nioge nijimwagie maji kabisa kwa sababu najisikia mchovu kweli. Nakumbuka mama akaniambia basi sawa, nakupa dakika 5 tu, naomba ujiandae haraka sana. Yes, nakumbuka basi nikaoga haraka sana kwa ajili ya kwenda kuonana na baba ambaye pia mimi nina furaha kumuona kwa sababu pia ni heshima. Unajua unaweza ukaenda kwenye miji ya watu. Hata wewe pia inaweza kukukuta hiyo. Umeenda kwa mtu alafu kumbe ukuta mke wake akuongea na mwenza wake ama kuongea na mume wake, na yeye amekuhifadhi kama tu huruma yake, lakini pia mwenza wake kabla hajamshirikisha. Hii ni lazima pia ufate kanuni za nyumba za watu, zina mambo mengi. Yes, Viki anasema mimi nilijiandaa, lakini wakati najiandaa mama akaniambia basi bahati nzuri imekuwa ni neema hii. Yaani wakati wewe unajiandaa huko basi fanya haraka, mama yako pia amekuja. Mimi wakati naongea naye niko bafuni huko, naambia mama hamna shida, hamna shida. Yes, nakumbuka sana siku hii. Mimi nikawa naoga haraka sana, nikamaliza, nikawa natoka sasa niende sebleni. Wakati niko sebleni nikafurahi kweli kumuona mama. Nikamwambia mama, yani tumeongea nikajua utalala kama mimi nilivyolala, usingizi umenichukua, kumbe umewahi kuamka. Akaniambia nimewahi kwa sababu nina jambo la kuja kukwambia mwanangu. Yes, na nimewahi kwa sababu hata rafiki yangu naye nimemwambia nakuja huko leo. Kwa hiyo na ndio sababu naye nashangaa mbona ulikuwa unataka kutoka. Nakumbuka mama mdogo akamwambia mama, hapana, nilikuwa nawahi kutoka sababu nawahi kufungua biashara. Nakumbuka mama mdogo alivyomuona mama, basi mama mdogo alikimbia ndani haraka sana chumbani. Yes, alikimbia chumbani akaniambia, Viki, ngoja niongee na baba mara moja nakuja. Nakumbuka mama akamwambia, naona leo shemegi yupo. Nakumbuka mama mdogo akamwambia ndio yupo na tunataka tujiandae kutoka. Basi nakumbuka mama mdogo akaingia chumbani kwa baba, lakini ulikaa muda mrefu kweli. Mimi na mama tulikaa hapa sebleni muda mrefu na sisi pia. Nikamwambia mama, unaona mama mdogo ameamua sijui tena mambo ya asubuhi, mambo ni mengi haya. Mama akawa anacheka akaniambia, Viki na wewe punguza maneno. Hawa ni watu ambao wana mambo yao bwana. Nikamwambia lakini alisema anawahi kufungua duka. Lakini sasa hivi robo saa inapita. Nakumbuka tulikuwa tunaangalia TV, walikaa chumbani muda mrefu kweli. Basi nakumbuka mama akaniambia, mwenzangu mimi namjua. Huyu rafiki yangu ngoja nijaribu kumbipu bwana. Nimwambia mimi na haraka, sitaki kukaa muda mrefu. Basi nakumbuka mama akambipu, nakumbuka simu ikaita baadaye kama kawaida, akasema naona hivi atashtuka, ndio vizuri ili ajue tunawahi. Nikamwambia mama, lakini kama wewe umeniambia pia ni watu ambao tuache mazungumzo yaendelee. Nikacheka, mama naye akacheka akasema huwezi kujua bwana, hao ni wanandoa. Nakumbuka tulikaa pale karibia dakika 30. Tuko hapa sebleni, mimi nimejiandaa, mama naye akawa amejiandaa hapa. Nakumbuka tulikaa muda mrefu mpaka nikamwambia mama, naona hapa njia zitauma hapa hapa. Nikaenda kuchukua mkate nikauleta pale na chai tukaanza kunywa. Lakini mama akasema mbona ni hawatoki? Hawatoki. Nikamwambia mama, mimi ngoja nikagonge mlango bwana mama, au itakuwa ni vibaya. Akaniambia subiri kama dakika 5, kama zikipita basi tutagongea mlango kwa sababu huwezi kujua. Walikaa chumbani kwa muda mrefu kweli, nakumbuka sana. Tulivyomaliza kunywa chai basi nakumbuka nikaenda kugonga mlango. Baada ya kugonga mlango basi nakumbuka sana siku hii, huyu mama alitoka.
Lakini alivyotoka alikuwa ametoka kama vile amechanganikiwa. Unajua kuchanganikiwa, amechanganikiwa. Kwa sababu alikuwa amevaa nguo smart kabisa kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini kitendo cha kunifungulia mlango akaniambia, Viki, mimi naona sijui tuna mazungumzo mengi zaidi na mwenzangu, sijui kama mtakaa au mama utamwambia utoke na mama. Nikamwambia mama amesema anataka mzungumze kwanza ndo atoke, ndo mtoke, sijui ni kitu gani, ndo sababu ya kuja mimi kugongea, kwa sababu mimi sina pa kwenda mama, sio mimi nabakigi nyumbani. Lakini pia kingine nilikuwa nakukumbusha kwa sababu muda wa kufungua duka naona umepitiliza muda mama. Nakumbuka sana, lakini humo ndani kulikuwa kuna sauti kama vile ya ubishi, mabishano. Yes. Lakini kwa muda ambao mimi nilikuwa nazungumza naye hapa mlangoni, nakumbuka mama alinifuata kwa nyuma. Akaniambia, Viki, huyu shoga yangu naye ni mtu ambaye unazungumza naye hapo mlangoni, hebu nisogea. Wakati mama ananiambia hebu sogea, nakumbuka huyu mama ambaye ni rafiki yake na mamangu akawa anajaribu kufunga mlango kwa haraka. Mama akamwambia, jamani shoga yangu, mbona unataka kufunga mlango? Mama akawa ameshika ule mlango. Wakati huo mama ameshika mlango, mama akasukuma mlango. Akasema kuna kitu, wewe ni shoga yangu, usije ukawa unakuta unapata tabu. Huyu shemeji yangu anataka kufanya kitu gani? Nywele zimetibuka hivi, alafu macho yako ni mekundu, kuna nini humu ndani? Nakumbuka mama alisukuma mlango kwa nguvu. Yes, baada ya mama kusukuma mlango kwa nguvu, nakumbuka mama alishika kichwa chake akalia sana kwa nguvu. Unajua kuna kile kilio cha kulia kwa kushtuka. Alilia kwa kushtuka sana. Na baada ya hapo mama alianguka. Mama yangu mimi alianguka. Yes. Nazungumza alipoteza fahamu. Baada ya mama kupoteza fahamu na mimi nikapita ndani huku. Kuna nini? Huwezi amini msikilizaji nilichokiona. Nilichokiona mimi. Natamani kushare na Watanzania haya ambayo mimi yamenikuta Victoria. Nilichokiona macho yangu. Moyo wangu uliuma sana. Pengine ndo kitu kikubwa ambacho kimeifanya mimi nikamtafuta Kijumbe Brand kwa ajili ya kuja kushare na Watanzania wenzangu. Pengine ndo kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikitesa familia yetu ama kilikuwa kikinitesa mimi kwa muda mrefu. Yes, lakini haya nakueleza nilichokiona. Ni kitu gani Victoria anatueleza? Muda wangu ni mdogo sana, umekimbia sana sana sana. Wo, wo, wo. Yes, sijui ni kitu gani. Naomba sana Jumatatu usikose kufuatilia mkasa huu, ujue ni Viki ameona kitu gani na kwa nini mama ameanguka akazimia. Ni nini ambacho amekiona? Mimi na wewe tupate nafasi ya kuja kufuatilia mkasa usiku ya Jumatatu, tulipate darasa. Una nafasi ya kuendelea kumtazama Viki na kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Yes, kuangalia yale ambayo mengi yanayoendelea. Unaweza kutembelea Facebook pale. Asante sana rafiki yangu, ni kushukuru kwa kuenda kufuatilia mkasa huu. Yako mengi dada yetu Victoria anatamani kutueleza siku ya Jumatatu, usikose. Comment yako ni muhimu baada ya kuona picha ya Viki na baada ya kutoa maoni yako nitakuja kusoma Jumatatu. Jumatatu tuna nafasi ya kuzungumza na Victoria live kabisa. Usikose kwa sababu hiyo inaitwa Yalala Salama. Naitwa Kijumbe Brand. Asante na jioni njema.